بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ningependa tuangalie adillatu tahrimi alkhumur wal mukhaddirati min alqurani alkarim, dalili ambazo za kuharamisha pombe na miadarati kutokamana na Qur'ani tukufu. Alkhamru wal mukhaddiratu rijsun min amali shaitan, watu wanatakiwa walijue hilo. Pombe na mihadarati ni uchafu na ni miongoni mwa amali ya sheitani. Sheitani kazi yake hiyo. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, Allah anayathibitisha hayo. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini. Maneno haya ukiyaona kulingana na maulama wa tafsir, unapoona ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, jua baada ya hapo kuna kuja makatazo ya Allah, watu wanatakiwa wakatazike, au yanakuja maamrisho ya Allah, watu wanatakiwa wayatekeleze. Ukiangalia katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaona hapo, enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? Ili mupate kuwa wacha Mungu. Njoo katika surati al-Jum'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Ama sivyo? Enyi ambao kwamba mlioamini, kunapoadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah, maana yake kwenda kusali. Tuelewana vizuri eh? Wadharul bay', na muache nini? Muache biashara. Ukiangalia ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye surati al-Munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hili ni katazo bwana. Tumeelewana Kiswahili eh? Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, innamal khamru, hakika si vinginevyo pombe, walmaisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu masanamu, wal azlamu, na kwenda kupiga ramli, au wengine wanaita mburuga, au wengine wanasema kwenda kuangalilia. Kuangalilia maana yake, mfano leo unaumwa ukaenda hospitali, baada ya kwenda hospitali ukachukuliwa vipimo vya damu, ukaonekana damu yako ni safi, haina matatizo. Ukasema hapa yawezekana kuna mkono wa mtu. Mara nyingi watu wanazungumza hayo maneno eh? Kama ushauona huo mkono sawa, wanasema kuna mkono wa mtu hapa. Sasa anakwenda kwa mganga, akifika kule kwa mganga sasa mganga ndiyo anamuangalilia ama anampigia bao kwa lugha nyingine, anafanya mambo yake pale. Baada ya pale sasa ndo anamwambia pale mtaani kwenu pana mzee mmoja mfupi kibonge, macho makubwa. Huyo mzee hakuangalii kabisa na jicho zuri. Familia yako inaumaumwa saa zote. Ndiyo bwana.
Wewe mwenyewe binafsi kuna wakati huwa unachukia kwenda kazini kabisa, mganga. Basi yule mzee hataki maendeleo yako. Subhana al-Malik al-Quddus. Huku ndio kumpigia mtu ramli, Sheikh. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kuyataja mambo hayo akasema rijsum min amali shaitan, huo ni uchafu na ni miongoni mwa kazi za shaitan, fajitanibuhu, jiepusheni na mambo hayo, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kisha Allah akasema innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo anachokitaka shaitan, an yukia bainakumul adawa, ni kuingiza baina yenu nyinyi wanadamu uadui, walbaghdhaa, na chuki, fil khamri wal maisir, katika kupitia pombe na uchezaji wa kamari. Ni kweli si kweli? Leo kupitia vitu viwili hivi tunatengeneza uadui mkubwa sana. Na uadui wenyewe kwanza unaanza kupitia familia zetu, yani namaanisha wake zetu. Leo mnywaji pombe akipata mshahara wake, cha kwanza anachofikiria ni nini? Ni pombe tu. Anakwenda anapiga pombe, ananunulia wenzake pombe, akirudi nyumbani hana hata shilingi. Mke akifuatilia mshahara mume ashapata, lakini hatimaye nyumbani watoto wanalala njaa. Uadui wa kwanza unautengeneza baina yako wewe na mke wako na kupitia watoto wako. Leo mwanamke atajihisi vipi? Mwanamke amekuvumilia, umefika mwisho wa mwezi, anatarajia angalau kama siku zote tunakula sukuma, leo angalau tutakula nyama. Mshahara ule anakuja kusikia ya kwamba mume wako jana ndo alikuwa bosi, manyama ya kuchoma pamoja na pombe watu wamekula. Mwanamke yule itakuwaje kwake? Uadui wa kwanza mtaujenga baina yenu nyinyi. Lakini pili, mtoto yule anaelezwa na mama yake, basi baba yako jana kulikuwa na moja mbili tatu, wanangu tuvumilieni, wanangu yakinishinda hata mimi nina kwetu, sitoki kwenye mti. Uadui umetengenezwa kupitia nini? Pombe. Leo mfano wake kamari pia si ni hivyo hivyo tu. Mtu anapopata pesa anakimbilia kwenye kamari. Tena kamari siku hizi zimegawanyika, eh? Kulikuwa na kamari zile zinazojulikana kitambo, eh? Lakini leo kuna kamari ya kubeti. Alaisa kadhalik? Kubeti jamani ni kamari. Mwanaelewa Kiswahili hapa? Kubeti ni kamari. Yaani leo Manchester City anacheza na Manchester United mfano. Nasikia zile game kubwa kubwa zile ndio huwa zina pesa nyingi zile. Nasikia tu. Mimi hata sijajua watu wanabeti vipi. Allahu a'lam. Sasa leo mtu anakwenda kubeti pale. Baada ya kubeti kuna mawili. Ima afaulu ama afeli, na habari imekwisha. Alafu watu wanachezewa akili, maskini ya Mungu hawajui. Kwa sababu gani? Hivi mna uhakika wale watu wanaowachezesha kamari ya kubeti huwa wanatoa pesa zao? Hebu niambieni, Kenya, ndani ya Kenya peke yake ni watu ngapi, wangapi ambao wanabeti? Na wanaopata ni wote? Sio wote ambao wanaopata. Kwa maana hiyo, wale ambao waliokosa zile pesa zao ndizo ambazo unapewa wewe uliyepata. Unaona mchezo unavyoendelea hapo? Alafu mtu anakuja kukwambia bwana shekhe, kubeti bwana ni kamari ya kutoka wapi shekhe? Sio kamari. Tulizungumzia mambo ya pombe hapa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna taska, eh? Sasa huwezi kuniambia ya kwamba shekhe, nipe hadithi inayozungumzia taska ni haramu, wakati kuna hadithi inayozungumzia kila kinacholewesha ni haramu na kila ambacho kinalewesha ni pombe. Taska haiingii hapo. Na hii kubeti sio kamari. Leo watoto wa Kiislamu hawafanyi kazi, wengi wao.
Wanangoja Jumamosi na Jumapili upande wa Premier. Watu wanafanya nini? Wanabeti. Hii kamari, ndugu yangu katika Muislamu, unapokwenda kule ukasafishwa, ukirudi nyumbani huna hata shilingi, utaelewana na mke wako? Mimi nimewahi kushuhudia hasa mtu kacheza kamari kamalizwa, Sheikh, mpaka imefikia wakati anavua na nguo anaweka. Sasa usije ukaniuliza ulifuata nini huko. Unaona hasara ya kamari na hasara ya pombe. Alafu mfano ndugu yangu nakupa Sheikh, nakupa mfano tu Sheikh. Lau mathalan ile pesa unaochezea kamari au unaokunywea pombe, jalia ya kwamba kila Jumapili unakunywa pombe ya 5,000, sawa eh? Sasa kila Jumapili inapofika hunywi pombe, wachukua ile 5,000 waiweka, kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi hiyo? 20,000, sio? Kwa mwaka mmoja 240,000. Hufanyi maendeleo wewe, ushajenga. Sasa ule ufukara na umasikini twautaka sisi wenyewe. Leo mtu akilala akiamka atafuta 50 ya mugokaa, si ni kweli? Na kila siku atakula mugokaa akosi, kila siku. Lakini lao ile 50 kila siku unaiweka, kila siku unaiweka, mwisho wa mwezi ni pesa ngapi? Na 1,500. Uoni shekhe watengeneza kitu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo anachokihitaji shaitan, an yukia bainakumul adawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir, ni aingize baina yenu nyinyi wanadamu uadui na chuki kupitia pombe na kupitia kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na awazuie nyinyi kutokamana na kumtaja Allah. Leo mlevi ana wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu? Atataja vitu tofauti tofauti anavyovijua yeye, na wengi tunayashuhudia. Muangalie yule mlevi anapotoka baa, huwa ni maneno gani anayoyasema? Anapita akitukana, anapita akiimba nyimbo ambazo hazieleweki, hawezi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayasuddakum an dhikrillah wa anis sala, na anawazuia vile vile msitekeleze ibada ya swala. Fahal antum muntahun, je, baada ya kuyasikia yote haya Mwenyezi Mungu anatuuliza, je, mtakomeka? Mtaacha kunywa pombe na kucheza kamari? Hiyo ni pombe na kamari. Wacha hayo mengine ambayo tumeyataja, kwa sababu watu pia humaliza pesa nyingi sana kwa waganga, si ni kweli? Kaangalie Suratul Maida aya nambari 90 mpaka 91.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.